Gikonyo amezindua programu ya kidijitali kwa jina Sheria Pal ambayo itawasaidia Wakenya kupata majibu ya masuala tata yanayowatatiza kisheria. Gathoni akiandamana na mkurugenzi wa uvumbuzi na hakimiliki Profesa Maina Wagacha pamoja na washikadau wakizungumza wakati wa hafla ya uzinduzi wa programu hiyo ya kidijitali, walisema idadi kubwa ya Wakenya itasaidika kuelewa sheria na kesi zao mahakamani, huku wakisema kuwa huenda baadhi ya Wakenya wamepoteza kesi nyingi kotini na kufungwa kutokana na ukosefu wa kujua sheria na jinsi mahakama hufanya kazi.
We have created a platform that involves a legal chatbot where the users, which is a common mwananchi, can access and ask legal questions. And why it is important, it is because it gives you 24/7 responses, so you can prompt the model anytime and you're going to get good, I mean, accurate answers and legal information. This is also supported by the lawyers that we are working with, because beyond what the user asks the model, we take the initiative of taking a step forward and connecting the user to a lawyer for litigation and escalation of their case.
It will eliminate the kind of backlogs that we usually have in courts, because when you create legal literacy, you eliminate very many things. Number one, there are those people who may not have the economic capacity to be able to afford a lawyer.
The general population, whatever issue they want to get a quick update, instead of using the AI tools, they can quickly run to this application and they will be able to get a quick update. Whether you are talking about getting documents when you want to do a legal transaction, or you are in trouble, for example, you have committed a traffic offense.
Kwingineko.